Kichwa cha ujumbe, how to be a good servant. Amen. Kichwa cha ujumbe, how to be a good servant. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha ujumbe, how to be a good. Bwana asifiwe. Nimesema kichwa cha ujumbe ni nini? How to be a good servant. Bwana asifiwe. Ama jinsi ya kuwa mtumishi mwema ama mzuri, ama mtumishi ambaye anafaa, jinsi ya kuwa mtumishi wa maana. Wacha nitumie hilo neno, being a good servant of God. Najua sote tunataka kutumikia Mungu, na tukitaka kutumikia Mungu, kila mtu anataka kuwa mtu wa maana katika utumishi wake, lakini kuna hatua ambazo tunazikosea wakati tunataka kuwa watumishi wema. Kuna hatua ambazo hatuzijui, na hata kama hatuzijui tunakosa kuzijua kwa sababu hatujafundishwa. Siku ya leo nataka ninene na wewe on how to be a good servant of God. Being a good servant of God involves cultivating a humble heart. Bwana asifiwe. Being a good servant involves cultivating a humble heart. Ukitaka kuwa mtumishi ambaye unafaa kwa kazi ya Mungu, unapaswa kukuza roho yako. Roho yako iwe na humbleness, upole. Bwana asifiwe. Uwe na roho ya upole. Na kuna watu ambao hawana roho za upole. Roho za upole haziko ndani ya watu, ndio sababu hawatumiki. Ukitaka kuwa mtumishi mzuri wa Mungu, ni kwanza uhakikishe umefanya roho yako kuwa na upole. Cultivate a humble heart. Bwana asifiwe. Ya pili, obey his commandments. Lazima utii amri za Mungu. Ukitaka kuwa mtumishi mzuri, mtumishi ambaye anafaa kwa kazi ya Mungu, lazima ujifunze kufuatilia na kutii sheria za Mungu. Ya tatu, nataka tusikie ya tatu. And actively serving others with love and dedication. Na pia kitu ingine, tujifunze kutumikia wengine kwa moyo wa kujitolea. Maana wengi hatujitolei kwa kazi ya Mungu. Tunajitolea ili tuonekane, tunajitolea ili tufurahishe watu, tunajitolea ili tupate sifa. Tunapaswa kuwa na moyo wa kupenda watu, kutumikia wengine na kujitolea katika kuwatumikia. Bwana asifiwe. Haleluya. It requires prioritizing God through daily prayer and Bible study, using your unique gifts to help the vulnerable and managing resources wisely. I want us to understand the word of God properly. And when we understand, we shall be able to serve God in a right way. It requires prioritizing God through daily prayer and Bible study. Kwa hivyo, kitu cha kwanza ni kuweka kipao mbele. Kutumikia Mungu ni kuweka kipao mbele kwanza, kuwa mtu wa maombi. Ya pili, uwe mtu wa kusoma maandiko. Na pia inasema using your unique gifts help the vulnerable to manage resources wisely. Pia tutumikie Mungu kupitia kwa vipawa vyetu ambao tunaviona kana kwamba viko chini. Tutumikie Mungu kupitia kwa hivyo vipawa vyetu. Tunapotumikia Mungu kwa hivi vipawa vyetu, tutakuwa pia tunasaidia wengine kutumia mapato yao katika njia inayofaa. Bwana asifiwe. We shall be helping the vulnerable to use their resources wisely. Maana kama hatutatumikia Mungu vizuri, hatutabarikiwa. Tusipotumikia Mungu vizuri, hatutainuliwa. Tusipotumikia Mungu vizuri, Hatutatumia fedha zetu vizuri, hata kwenda kukula pombe, kuoa wanawake wengi, kukula bangi. Hiyo ni kutumia pesa vibaya. Bwana asifiwe. Sasa wewe Mkristo mzima unakula chapati 7 peke yake. Surely Mkristo chapati 7. Kweli utakuwa na akili timamu kweli? Eh? Nauliza, chapati 7 Mkristo. Bwana asifiwe. Sijasema muongee, itafika time ya kuulizana nyinyi kwa nyinyi muongee. Chapati 7 kweli? Hebu angalia jirani yako muulize sasa, unakulanga chapati ngapi? Ukila nyingi ni ngapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na unajua watu wengine wanakulanga chapati hata 10. Kwa hizo 7 zitaje. Ni kweli ama si kweli? Kumbe mnajua mambo yenu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe ukikula chapati 2 ama 3 ikiwa nyingi, si ndio? Kwa mfano, si ndio? Ile pesa nyingine ukija ukitolea Mungu hapa, haitatumikia Mungu. Haitanunua betri ya microphone. Nauliza, haitanunua betri ya microphone? Haitalipa stima. Bwana asifiwe. Nimeambiwa saa hii sijui microphone moja hapa imekufa, inataka ingine. Haitanunua microphone. Utabarikiwa, utabarikiwa. Using your resources in a wise way is also a way of you earning blessings from God. Bwana asifiwe. Hallelujah. I want to talk about the key attributes and actions. Key attributes and actions. Bwana asifiwe. Cultivate a servant heart. Watakiwa ukuze roho yako iwe na utumishi ndani yake. Roho yako iwe na utumishi. If you are humble, you can make your heart to be. Bwana asifiwe. To have a servant's heart. Roho yako ikiwa na upole, roho yako ikiwa na unyenyekevu. Maana roho yako inaweza kuwa haina unyenyekevu na wewe ni mtumishi. Ukiongelesha kidogo umekuwa mkali, mara umetukana watu, mara umekemea watu. Neno la Mungu aliko hivyo. Ukitaka kutumikia Mungu vizuri, kwanza fanya moyo wako uwe na upole, alafu jambo lingine, roho yako uifanye iwe na utumishi ndani yake. Roho yako ipende utumishi. Amen. Emulate Jesus by acting with humility, putting the needs of others before your own and serving without seeking recognition. Hallelujah. Amen. Amen. Ni vizuri kutumikia Mungu ama kutumikia Yesu kupitia kwa roho ya upole na roho ya ubinadamu, ukiweka mahitaji ya watu wengine mbele. Sijui kama tunaelewana. Ukiweka mahitaji ya watu wengine mbele bila kutafuta kujulikana, without requiring recognition. Maana watu wengine wanataka kuonekana, watu wengine wanataka kutambulikana, watu wengine wanataka kuonekana kwamba yeye ndiye nani, yeye ndiye kufanya, yeye ndiye kusema. Kuna watu ambao wanapenda hiyo kwamba yeye ndiye kusema. Usitafute kusema, usitafute kuonekana. Tengeneza roho ya upole na roho ya unyenyekevu na roho ya kuwa na utumishi ndani yako. Hata watu wakikuona waone Mungu. Unasikia ameni ni tatu. Nasema watu wakikuona waone Mungu ndani yako. Si watu wakuangalia wanaona shetani. Watu wakuangalia wanaona pepo. Watu wakikuangalia wanaona jini, kapepo fulani. Hapana, roho ya utumishi, roho ya unyenyekevu, roho ya upole. Bwana asifiwe. Haleluya. Attribute nyingine, prioritize prayer and scriptures. Weka kipaumbele maombi. Hata ukiniona natoka kwangu saa 10 naja hapa, nimeweka maombi kipaumbele. Prioritize prayer and Bible study. Weka kipaumbele kuomba na kusoma maandiko. Nikiuliza watu wengine hapa walisoma maandiko lini? Leo ndio wameshika Bible.
Angalia jirani yako muulize, leo ndio umeshika ama jana ulishika? Na watakwambia, na ukiona naangalia chini, jua yeye ni wale wale. Biblia lazima ujifunze kuisoma, usome maandiko. Kama huwezi kusoma maandiko, pengine ukwenda shule kama mimi, maybe you never went to school, kwa sababu pengine mzazi hakuwa hana pesa. Ndio, jifunze kusikiza hata kama ni TV. Unaweka TV unasikiza neno. Bwana asifiwe. Si unasikiza neno, si unajengeka, si unajenga nafsi yako, unajenga roho yako, unajenga mwili wako. Bwana asifiwe. Kwa njia hiyo unajenga mwili wa Kristo. Lakini maombi uyaweke kipaumbele sana, maana ukitaka kusoma maandiko bila kuomba pia ni kazi ya bure. Utasoma maandiko kama storybook. Ukisoma maandiko kama storybook hutaelewa, na Roho wa Mungu hata kufunulia kile unachosoma ni nini. Lazima uwe mtu wa kuomba, mwambie Bwana, nataka kusoma neno lako takatifu, nataka kuelewa vile unavyoongea na mimi, nataka kuelewa wewe zaidi, na ninapofungua maandiko haya, naomba Bwana uniongoze katika kusoma, nipe mafunuo katika neno lako, nipe ufahamu wa neno lako, nipe mwelekeo katika neno lako, katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Ukisema amen, ukiongozwa na Roho Bwana, ukifungua na kwambia, ukisoma hata kama ni mistari miwili, tafakari hiyo miwili kuanzia asubuhi mpaka jioni, ama utafakari mpaka mchana, mchana tena usome ingine, utafakari mpaka jioni, jioni usome ingine. Maandiko anasema utafakari sheria ya Bwana mchana. Ile umesoma hata asubuhi unaitafakari hata usiku, usiku na mchana, mchana na usiku, ukaangalia kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Maandiko anasema hapo ndipo utakapoifanikisha njia yako. Bwana asifiwe. Watu wengi tunataka kufanikisha njia zetu, lakini hatufanikishi, maana hatuangalii kutunza, kutenda sawasawa na sheria ya Mungu aliyonena na mtumishi wake Musa. Tunataka kuangalia sawasawa na sima, sawasawa na mchele. Bwana asifiwe. Sawasawa na kiswenya, sawasawa na maboli. Mabolingo yameliwa sana. Mwangalie jirani yako, muulize kwa damu yako kuna mabolingo? Maana unaingine anakula bolingo mpaka damu yake ukikata ndio utakuta bolingo hapo ndani. Sasa ingine tuache mabolingo. Mwangalie jirani yako, mwambie tuachane na mabolingo wakati mwingine. Funga, omba, tafuta uso wa Bwana, tafuta kumjua Mungu, soma neno lake, tafakari pale uliposoma. Bwana asifiwe. Wewe unajua ukiwa mwaminifu kwa neno la Mungu, iko siku utaimba huu wimbo utasema haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wako. Umenibeba. Hey! Sasa unasikia unavunjika moyo, unasikia unakwazika, unasikia unaumia, unasikia ni kama unalegea kama vitunguu vya kachumbari. Sio vile wewe vilegea. Vitunguu vinalegea kama unga ngano wakati umetengenezwa baada sasa ukandwe. Bwana asifiwe. Unahitaji kula kusukuma, sio? Unatengenezwa mpaka ukiushika uko namna hii kama mkono wa shati. Fisi akiangalia anasema si ianguke, si ianguke, lakini haianguki. Nakwambia unaweza kufunga ukajisikia ni kama una dedi, lakini haudedi. Bwana anakutia nguvu mpya. Bwana anakutia nguvu mpya. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu akasema hili neno kumtumia Yesu? Akasema njoni kwangu ninyi. Amebakisha mtu? Amesema nani? Amesema njoni. Wewe hajasema njoni nyote. Amesema njoni ninyi mfanyao nini? Ah? Nasikia msumbukano na mizigo, mlemewa na mizigo. Hebu someni hapo mahali panasemaje? Ni kitabu cha Mathayo 11:28. Inasema hivi, njoni kwangu ninyi. Unajua Mungu aliangalia anasema ninyi. Anasemaje? Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo.
Na mizigo? Kusema mizito. Amesema mizigo. Unajua hapo nilikuwa nawatega. Njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo. Hakusema mizito. Anasema nami nitafanya nini? Nami nitafanya nini? Unaweza kuwa Mkristo lakini uko na mizigo. Unaweza kuwa umeokoka lakini una mizigo. Unaweza kuwa mtumishi lakini una mizigo. Bwana asifiwe. Ni mzazi, pengine mtoto amekupana mpaka akakukalia kwa ki? Wale wako hapa na ni wazazi wanaelewa hiyo maneno. Nyanya, si unajua mambo ya watoto kukalia wazazi kwa kitu? Hii neno inatumikanga kwa families wakati wanaona kijana anaishi na mke wake vizuri, wanasema huyo mwanamke amefanya nini? Amefanya nini? Mbona muongee kwa sababu ni watoto msiongee, maana hamuelewi vile tunaongea. Mama, tunasemaje? Amemkalia kwa kichwa, amemkalia chapa, amemkorogea, amemkorogea nini? Hayo maneno mnajua nini? Mimi sijui, lakini nataka kuambia hivi. Yesu anasema njoni kwake, twende kwake sote tunaolemewa na kusumbuka na mizigo. Hakusema mizito, mizigo tu. Yaweza kuwa ni wa mzigo wa mtoto, yaweza kuwa ni mzigo wa kazi, ni mzigo wa biashara, maana tukosi kufanya biashara tupate riziki. Bwana asifiwe. What is business? What is business? Bwana asifiwe. Msomi nyinyi wanafunzi ama shuleni kuna business? Ni nini business? Biashara ni nini? Ha? Biashara ni kuuza na kununua, si ndio? Exchange of goods and services. Sasa wakati una exchange hizi goods, pengine zingine haziingiliani, unaomba ni mzigo. Bwana asifiwe. Inaitwa mzigo. Anasema nami nitawapumzisha. Bwana asifiwe. Jitieni nira yangu mkajifunze, kwa kuwa mimi ni mpole. Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Sasa wacheni niwaulize, wewe umechukua matatizo yote mpaka kwa Mungu. Baada ya kubwaga kwa Mungu, Mungu sasa ukachukua ile yake. Kwani mzigo wa Mungu si ni mwepesi? Kwani kuomba ni kazi? Anauliza, kuomba ni kazi? Kusoma Biblia ni kazi? Basi hiyo ndio mizigo ya Yesu. Kama mlikuwa mjui, hiyo ndio mizigo ya Yesu. Mizigo tu nyepesi. Nira yake ni laini, kupenda tu watu, kupenda majirani, kupenda watumishi wa Mungu, kupenda yule mnashiriki pamoja, kumwombea, hiyo yote ni mizigo, ni nira umejiekelea, ni laini. Bwana asifiwe. Kwani kusema Mungu, naomba ukutane na mahitaji ya hakimu, ukambariki, ukamuinue, ukamtengeneze, bariki maisha yake, bariki afya yake, bariki elimu yake, bariki wazazi wake. Nauliza, si ni mzigo huo? Ni mzito? Nauliza, ni mzito? Anasema mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni Bwana asifiwe. Hebu angalia jirani yako yule umeketi naye. Muulize wewe, umeliniombea lini wewe? Wewe umeniombea lini? Muulize wewe. Wewe mzigo tu ambao ni mwepesi. Yesu anasema mzigo wangu ni na nira yangu ni laini. Sasa muangalie jirani yako, muulize uliniombea lini? Wewe, angalia jirani yako, muulize alikuombea lini. Usikie bila atakwambia, na ukiona anaangalia chini, jua huwa kuombei ni yeye na sima. Wali walingo. Yes. Kwa maana mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni sasa kwani vitu vyepesi vyepesi vina matatizo? Nauliza, hii andika chini. Ni mzito? Si ni nyepesi? Kama kusema.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya Boniface, nakushukuru kwa sababu ni ndugu yangu, nakushukuru maana tunashiriki pamoja, nakushukuru maana yeye ni mtumishi. Naomba Bwana ukachukulie maisha yake, ukamuinue katika maisha yake, pigania afya yake, mlinde na ule mwovu, linda jamii yake, linda mipango yake, ifanikishe mipango yake. Kwani ni dhambi? Ni mzigo? Tena ni mwepe? Tena ni laini? Wanashindwa na hiyo tu, kazi ni kukaa kusema, unajua Kadenge hata huwa kwetu kwa na mchana. Wewe umebaki wale watu ambao watu wangu. Badala waombee. Unajua Magi siku hizi hapendi kuja kanisani mapema. Wewe umechukua ile mizigo yote ni ya kuongea tu, kuongea tu. Usiongee kuhusu watu, ombea watu. Cultivate the heart of humility and serving others. Not putting your own things before you, but put others important than you. Kama mnataka kujua kizungu ndicho hicho. Yaani mnafikia sijaenda shule. Ninasoma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaanza kuombea jirani yako, unamwombea ili akufe. Mimi siombeangi jirani yangu akufe. Namwombea Mungu ambariki. Na kubarikiwa si kununua gari. Bwana asifiwe. Kubarikiwa si kununua gari. Ni njia moja ya kufunguka macho. Bwana asifiwe. Paulo alikuwa anaongea na Mungu akimwelezea kuhusu kanisa la Waefeso. Katika kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza fungu la 17 anasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, Mungu wa neema, awape ninyi roho ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini la mwito wake. Hiyo ni nira. Mzigo wa Mungu ni mwepesi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja ama mlienda? Prioritize prayer and scripture. Building a personal relationship with God through consistency prayer and deep active study of the word. Bwana asifiwe. Weka kipaumbele maombi pamoja na kusoma maandiko. Fanya mahusiano yako na Mungu yawe ya karibu sana. Tena usikatizie, endelea hivyo hivyo kusoma maandiko. Lakini badala usome maandiko, wewe ni wewe na TikTok. Yaani wewe ni TikTok kuanzia asubuhi mpaka na si mnajua hiyo maneno yenu? Oh, kumbe mnajua. Sijaongea, sijataja mtu, lakini unataja wewe mambo yako. Mungu aliongea akasema mambo yetu yamekuwa magumu. Ni wapi aliongea hivyo Mungu? Kuna mahali Mungu aliongea akasema mambo yenu yamekuwa magumu juu yangu. Tena hata ukiangalia Malachi hiyo tulikuwa tunasoma chapter 3 verse 3. Kuna maneno naongea hapo chapter 3 verse 3. Mimi napenda kusoma maandiko, ndio rafiki yangu. Hiyo tu. Sina mabeshte mimi. Bwana asifiwe. Verse 3. Verse 3 nasemaje? Nani amepata? Malachi 3:3 nasemaje? Haya, mtasoma wenyewe. Nataka tumalizie hili neno. So prioritize prayer and scripture. Build a personal relationship. Tengeneza uhusiano wako wa kibinafsi wewe na Mungu. Bwana asifiwe. Tengeneza uhusiano wako wa kibinafsi wewe na nani? Si wewe na watoto wako, si wewe na mume wako, si wewe na mke wako, Si wewe na wacha nisitaje ingine. Good, mmeniangalia. Bwana asifiwe. Tengeneza mahusiano yako na nani? Ukitengeneza mahusiano yako na Mungu yawe mazuri kwanza, hata nakwambia haya mengine atakuwa mepesi, maana utapenda hata hao wengine unaoishi na wao, wale walio karibu na wewe pia utafanya nini? Utawamind. Bwana asifiwe. Lakini ukitaka ufanye mahusiano yako na rafiki yako aliye karibu na wewe, wacha nikwambie, utatengeneza tu, lakini utatengeneza kulingana na mapenzi ya Mungu. Nataka tuelewe neno la Mungu vizuri. Tunapolielewa tutakaa vizuri. Amen. Haya, point nyingine, actively serve others. Actively serve others, yaani kwa njia nzuri na inayopendeza, tumikia wengine. Identify needs within your community and church, providing practical help the vulnerable and showing love in action. Kwa hivyo tumikia wengine kwa njia nzuri inayopendeza, utofautishe mahitaji ambayo yako katika ile community ambayo unaishi ama yale maeneo unaishi, hata kama ni kanisa, na ufanye mambo ya ukweli ama ya kishua, wacha nitumie hilo neno, helping the vulnerable and showing love in action. Onyesha kutumikia community, wale unaishi na wao, wapende. Jirani yako akipatikana na shida, mtembelee, msalimie, mwambie ndugu ama dada, hili linakupata, Mungu analijua na ndani yake anajua ni jepesi. Kwa hivyo tukimwomba yeye ataweza kusawazisha kila kitu, na mnamwambia sasa tuamini tuombe, na mnaomba pamoja, unamtia moyo. Bwana asifiwe. Kama ni mgonjwa, mnaweza kimbiza hospitali na mkashirikiana na Mungu akaona umoja wenu na mkainuliwa. Kama ni kanisani, tumekuja kanisani, kanisani kwa mlango hakuna ushers. Identify hizo huduma ambazo hazina mtu. Kama ni praise and worship, kuja mapema, ingia katika huduma ya praise and worship. Anza maombi ya kuombea ibada na uombee pia wachungaji, ombea watumishi, ombea watumishi wenzako, hata wale wanaofagia pia uwaombee. Siombee pasta peke yake. Oh, pasta namkabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu. Alafu ukimaliza unasema Baba, na mimi unikumbuke. Ukumbuke kwani umesahaulika. Ombea hata yule anafagia, ombea hata yule anapanga viti, apange vizuri na apanguse. Yes. Mungu ambariki, Bwana amtende mema, akutane na mahitaji yake katika utukufu. Bwana asifiwe. Yes, identify any service in the church and serve God. We, wacha niwaambie, ukitumikia Mungu vile inavyokupasa kutumikia Mungu, utabarikiwa. Hata una haja kwamba Mungu na mimi naomba, anasema kabla hamjaomba nitajibu. Bwana asifiwe. Yaani ujitwike, yaani chukua ile mizigo yako peleka kwa Yesu, alafu chukua mizigo yake ujitwike wewe, alafu uone si mzigo yake ni mwepesi. Kwani kuombea tu ndugu zako ni dhambi? Ni mzigo. Na umbea, umbea ni mzigo ama si mzigo? Na watu wengine wanafuata umbea. Hebu angalia jirani yako muulize, leo wiki hii umepiga umbea mara ngapi kuhusu watu? Wiki hii umbea tu kusema wewe unajua fulani, unajua fulani. Umbea tu. Umbea, umbea. Umbea, umbea. Umetoka wapi kwa Kristo? Maombi hakuna, ni umbea. Usabasi. Kule kwetu tunaitaka mshene. Kama tuiti hivyo baba. Weka kwa mshene. Kusheneneka. Watu wanasheneneka. Unaongea kuhusu watu badala uwaombee. Beba jina ya Yesu, beba mizigo yako, chukua mizigo yake. Bwana asifiwe. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alinifundisha wakati niko peke yangu, na akanifundisha naweza kukaa tu nikaanza kutafakari neno la Mungu na nikaanza kumwambia Bwana, take more of me, give me more of you, take more of me, give me more of you, take more of me, give me more of you. Take, yani chukua madhaifu yangu, nipe wingi wa nguvu zako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Nira ya Bwana ni nyepesi. Point nyingine, obey God's commandments, align your life with the biblical teachings and maintain faithfulness daily in daily actions. Kwa Kiswahili nasema hivi, tii sheria ya Mungu ama sheria za Mungu, kisha maisha yako uangalie kuyalinganisha sawa sawa na mafundisho yaliyo katika maandiko, yaani ya Biblia, na pia uweke uaminifu sana kila wakati, kila saa katika maisha yako ya kila dakika na kila siku. Weka maisha yako yaende sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Sio kuomba tu Mungu mwambia na Bwana, naomba maisha yangu yakawe sawa sawa na mapenzi yako. Wewe ndio ugeuze maisha yako yawe sawa na mapenzi ya Mungu. Sio unaomba Mungu. Mungu usimuulize hiyo maneno. Kwanza Yesu ndiye aliomba hiyo maombi peke yake. Hiyo maombi si yetu. Yesu ndiye alisema kikombe kiniondoke, lakini kama ni mapenzi yako yatendeke. Lakini sisi tunaomba ombeni lolote mtakalo. Tunaomba, tunamwambia Bwana, kuza maisha ya huyu Eric. Kuza maisha ya nani? Si ujitaje? Unasikia huko amejitaja, wengine hawataki kujitaja. Utaona jiombea wewe kutoka asubuhi mpaka jioni, Baba naomba, Baba naomba, Baba naomba, Baba naomba. Alafu naanza kutishia Mungu. Naambia usiponibariki sitoki wapi? Na kabla hatujasema amen, mguu uko wapi? Hata ushatoka na hujabarikiwa. Vile ulivyoingia ndio vile umetoka. Wacha kutishia Mungu. Kusa maisha ya mtu kupitia kwa maombi. Kusa maisha ya mtu kupitia kwa maombi. Ukataje ndugu yako, kataje jirani yako, kataje wazazi wako, kataje wale unafanya kazi na wao, kataje wale unashika na wao, ukataje wale unaabudu Mungu na wao, ukataje wale watu unafanya huduma na wao. Bwana asifiwe. Oh, what a wonderful work. Bwana asifiwe sana. Obeying God's commandment, aligning your life with biblical teachings, and maintaining faithfulness in daily actions. Point nyingine, be a good steward. Be a good steward. Faithfully manage the time, talents, and resources God has entrusted to you. Bwana asifiwe. Be a good steward. Faithfully manage the time, talents and resources God has entrusted to you. Kwa hivyo tunaambiwa tuwe watumishi pia wazuri wa neema na pia tuwe waaminifu kumanage masaa. Sio umealikwa mahali, ndugu, njoo usalimie mkutano. Ukifika pale unaanza kusema God is good all the time. God is good. Hiyo ndio karakta yako. Alafu unaanza kutoa hadithi, alafu utoe wimbo, usome maandiko na umeitwa usalimie mkutano. Bwana asifiwe. Si kama mnanielewa wapendwa, umeitwa ufanye nini? Wewe umeanza kufanya nini? God is good all the time. God is good. Mnajua mimi nikiambiwa twende kwa nyumba ya Bwana huwa nasikia furaha. Mnajua mimi napenda Mungu. Tunajua unapenda Mungu, umeambiwa salimia. Bwana asifiwe. Umeitwa tu ombea kufungua ibada. Umeitwa kufungua ibada. Si mimi wanaitwa hapa niombee ibada. Si ninakujanga nashika microphone nafanya nini? Full stop. Umeitwa uombee ibada. Wewe umeitwa uombee ibada. God is good all the time. God is good. Tusome maandiko, kitabu cha Yeremia mlango wa ngapi? Ni 21 ama 29? Hapo hapo. Mnajua Bwana anatuwazia mema, sasa tunataka kuomba. Sasa unaanza kuhubiria watu. Umeitwa uhubiri. Umeitwa ufanye nini? Full stop. Wengine ni watumishi wa Mungu. Na mimi naomba Mungu, Mungu, Mungu saidia watu wako. Ngaiwe. Unaita watu mkutano saa 1, unafika saa 5. Alafu ukiuliza unasema, unajua Waafrika saa 1 ni saa 5. We, siji mkutano wako tena. Siji. Kama tumeagana ni saa 1 ni saa usinipoteze. Don't waste my time. Every servant of God should understand this. Na mambo ya Kiafrika yaishe makanisani. Mambo ya uzungu yaishe kanisani. Mwe waaminifu, maandiko anasema mwe waaminifu kama Mungu wenu alivyo mwaminifu. Bwana asifiwe. Be a good steward. Faithfully manage the time.
Amen.
Wewe unapika lunch saa 9 alafu unasema umeokoka. Kama ni lunch iko ipikwe, watu wafanye nini? Full stop. Hata kama ni sima na chumvi na maji, si ni sawa? Ama ni dhambi? Wewe unaweka lunch mpaka saa ngapi? Ukiulizwa unasema Yesu ni Bwana. Tena unarudi unawaambia watu kwa maandiko, sema mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Wewe tumshukuru Mungu na umetoka na njaa. We Bwana asifiwe. Mwangalie jirani, mwambie wachana na hiyo. Mwangalie jirani wewe. Mwangalie jirani yako ambaye ameinamisha kichwa hapo, mwambie hatutaki maombi yako. Tunajiombea wenyewe. Hatutaki Maria hapa kanisani. Nenda naombeanga watakatifu. Sisi ambao ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Inua huyo hapo. Bwana asifiwe. Nimesema tusilalie viti. Sit upright. Hili neno lenye kuwapa uzima, nyinyi mlitaka mnataka kulala. Mnataka jamani funge nende nyumbani. Tufunge tuseme tu neema, hata sadaka tusitoe, kitu rahisi. Kwani nababaisha Mungu hiyo? Nani anakosa baraka si ni wewe? Mungu ana baraka zote. Tena Mungu ana neema yote. Bwana asifiwe. Nasema kuhusu kumanage time. So be a good steward, faithfully manage time. Kisha talent yako, itumia talent yako kwa Mungu. Unajua kuimba, mchungaji anahangaika hapa, hakuna waimbaji. Wewe unakazana na uji, unapoesha uji na gazele ile ya Wakamba. Hii chai mbona haipoi? Mbona huko unakuwa upike hii chai? Alafu unachelewa kuingia kanisani. Unaleta mtafaruku, unaleta hitilafu. Bwana asifiwe. Angalia jirani yako muulize, wewe unaletanga hitilafu? Nilikuwa nikisikia zamani watu wakisema kuna hitilafu ya mitambo. Kanisani pia hutokea hitilafu wakati hakuna watumishi. Unaona Asha hajafika, hata watu wanaingia kanisani, hajui akae wapi, hana mtu akumuonyesha. Hata mwingine anakaa kwa kiti ya mchungaji. Kama ni president, hakuna protocol. Mtu akija mgeni anaenda kwa ile kiti ya president anakalia. Hiyo ni sawa kweli? Kwa hivyo tumanage talent zetu vizuri. Tumia kile kipawa Mungu amekupatia na ile pesa Mungu amekupatia, hiyo kidogo tumikia Mungu nayo, uone Mungu akikushangaza. Mambo yake si ya kawaida. Bwana asifiwe. Manage also resources that God has entrusted to you. Kile kitu Mungu ameweka kwako, jaribu ukimanage vizuri, ukitumie vizuri na utumie kwa kazi ya Mungu kwa uaminifu, uone Bwana akikutenda mema. Bwana asifiwe. Sikia, be courageous, push past discomfort or fear to serve even when it requires sacrifice. Weka uoga kando, uwe mjasiri, weke uoga kando. Watu ukimkaribisha hapa salimia mkutano, anakuangalia, anasimama hapa ako tu hivi, yaani anatetemeka na vibrate kama simu za kisasa, ni kama ameweka simu vibration. Be courageous, uwe mjasiri, ukatumikie Mungu kwa ujasiri. Bwana asifiwe. Weka kando udhaifu na unyonge, weka kando udhaifu wa kila namna. Kama ni maombi, amka, omba. Bwana asifiwe. Sio unaamka alafu unaangalia watu na macho mekundu. Kuna kijana mwingine alipita mbele ya gari hivi mbio, gari inaenda, yeye akaja akanapiga kona hivi, akagongwa, akavunjwa miguu yote miwili na mikono. Alafu akaulizwa, ndugu yetu, una shida gani? Akasema, unajua nilipoamka asubuhi babu yangu aliniangalia na macho mekundu. Kwa nani anajua mtu akitoka kulala macho yake si mekundu? Nani amwenye ajui?
Nauliza, nani mwenye ajui? Babu yako ametoka kulala, macho yake ni mekundu, unasema amebro. Kwani kuangalia mtu na macho mekundu ni makosa? Bwana asifiwe. Nani akiamka hapa asubuhi macho yake huwa ni mekundu? Hamujiangaliange kwa kioo, sio? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Push behind hiyo comfort yako, weka kando maudhaifu ya kila namna na starehe nyingi, weka kando. Tumikia Mungu kwa ujasiri, na hata kama ni mahali panahitaji kujitolea kwa nguvu zenye ulikuwa una, enda extra mile, naye Mungu naye ataenda extra mile. Mambo yake si ya kawaida eti. Bwana asifiwe. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako yote si ya kawaida. Simwimbe. Mmeanza sasa. Mnaambia Mungu mambo yako, usizomee Mungu. Mambo yako yote si ya kawaida. Bwana asifiwe. Sio naimba mambo yako si, unaambia Mungu. Msiharibu. Tumikieni Mungu katika njia inayofaa bila uoga na mweka ujasiri. Bwana asifiwe. Be courageous, push past discomfort or fear to serve even when it requires sacrifice. Bwana asifiwe. Practical steps. Naingia kwa practical steps. Namalizia hapo. Practical steps. Get involved. Bwana asifiwe. Get involved. Get involved. Jiingize katika huduma. Get involved. Volunteer. Volunteer at a local food bank, shelters, or within your church. Volunteer, jitolee kutumikia mahali popote. Mtu amesoma, amemaliza shule, hata hana kazi, anazunguka huko akiambia watu, mnajua mimi sina kazi, mnajua mimi hali yangu ni mbaya, mnajua ni kama nilirogwa. Wewe, mchawi ni wewe. Volunteer yourself. Nenda hata kama ni benki, uliza kazi ya kujitolea. Umesomea mambo fulani, jitolea kufanya hiyo maneno. Bwana asifiwe. Kama ni hospitali, umesomea mambo ya hospitali, nenda kwa hospitali, omba ruhusa kwa ule administrator, pata nafasi ya kujitolea katika huduma mahali pale. Bwana asifiwe. Kama ni kanisa, nenda jipatiane. Kama una kazi, shinda kanisani, shinda hapo kanisani, omba. Ukimaliza kuomba, piga miayo yako. Ukimaliza kupiga miayo, omba tena. Ukimaliza kuomba, soma Biblia. Ukimaliza kusoma Biblia, lala kidogo, ukitafakari hiyo neno soma. Ama namna gani? Na ukijitolea benki, kama mambo yako yanahusu banki, siku ile watakuwa wanaajiri watu, wataangalia yule amejitolea, na utapata kazi, utapata. Oh, sina kazi. Akutafutie nani kazi? Siku hizi hakuna kutafutiwa kazi, ni kujuana. Nenda hata kwa sub chief ukauliza kazi ya kufagia, utaulizwa nani anakujua. Ni hivyo ama sivyo? Kufagia tu, unauliza nani anakujua kwa sub chief. Je, kwa chief kwenyewe utafukuzwa? Jitolee. Jitolee kanisani, jitolee kwa hospitali, jitolee mabenki, jitolee mahali hata kwa kefu. Ukiambiwa hakuna kazi, jitolee kwa hiyo kefu. Fanya kazi hapo hata kama utapatiwa lunch, si ndio? Bwana asifiwe. Mbona mnaniangalia kana kwamba muelewi? Maanisha hamtaki kujitolea nyinyi? Eh? Nauliza, hamtaki kujitolea? Mmekuwa kama wale watu wanaimbanga Joni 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 kwake Yesu kuna na wao wenyewe hawakuji kwa Yesu, lakini wanaita watu wakuu. Aha. Ingine, practical systems. Practice hospitality, open your life and home to others. Jifundishe kuhudumia wengine.
Fungua maisha yako na pia ufungue nyumba yako kwa ajili ya wengine. Maana ukifungua maisha yako na nyumba yako kwa ajili ya wengine, utakaribisha mpaka ukaribishe malaika. Bwana asifiwe. Fungua nyumba yako kwa ajili ya watu, karibisha mgeni, hata kama makochi yamepasuka, karibisha mgeni akalie hapo. Akikalia hapo, atasema Mungu bariki maisha ya huyu ndugu, bariki maisha ya huyu mama, na utaona Mungu anatenda katika maisha yako. Bwana asifiwe. Wewe tangu lini ushaikaribisha mtu kwako? Hapa kuna watu hata sijui kwao, mtaniambia vizuri mimi. Na sitaki nimekuja mnipikie mseme pastor alikula kwangu akakuwa na kitambi. Niko nacho kutoka niko mtoto. Bwana asifiwe. Karibisha mgeni, fungua roho yako kwa watu, na pia fungua kwa Mungu, na pia fungua kwa ajili ya wageni, na uwe na kipimo hata ukifungua wageni waingie kwako. Usiwaambie siri zako. Wewe wapokee wageni, wapatie hata kama ni chai rangi, wakunywe waende zao. Mungu atatenda. Bwana asifiwe. Si lazima wapatie maamri. Sasa, mimi niliomba Mungu anipatie mkate wa kila siku na hajanipa mkate. Kwani chai si mkate? Mkate. Bwana asifiwe. These are practical steps ukitaka kuwa mtumishi mzuri wa Mungu. Be consistent. Work hard to serve God and the people rather than doing work carelessly. Carelessly. Narudia. Be consistent. Work hard. Yaani fanya kazi kwa bidii. Wengine ni waoga waoga, wanafanya kazi kiwoga woga, wanatetemeka mikono mpaka mtu angushe sahani avunje hata kikombe. Kuna family zingine hata ukienda kwa nyumba wananunua vikombe kila siku. Kwenu mnafanyaga hivyo? Mnanunua kila Christmas, sio? Hata mwezi ongea, si mnajua hiyo maneno? Yaani nakwambia usifanye mambo kiolela holela. Fanya mambo yako kiprofessional. Ukifanya mambo fanya vizuri. Bwana asifiwe. Kama ni sima ipikwe, kama ni sima ipikwe, kama ni mboga ipikwe, kama ni chai itengenezwe, na kama ni kupakuliwa ipakuliwe vizuri. Sikae kama mawaita wengine, unaweza kwenda kwa hoteli unawaagiza chakula na maji ya kunywa ama chai na mahamri mangapi? Mahamri inafaa kule mawili, si zaidi ya mawili. Najua hapa kuna watu wamekula mahamri 10 leo. Ni makosa. Ndio sababu unaona unalala. Bwana asifiwe. Mahamri ngapi? Mbili. Unaenda kwa hoteli unaagiza mahamri mawili na chai. Waiter anakuja anakuwekea mahamri mawili hapa, alafu chai anaweka huku. Sasa ni ile sawa namna gani? Ile sawa namna gani? Naambieni na nyinyi bwana, mwache kunienjoy. Umeitisha mahamri mawili na nini? Ile nitakana ikuwe karibu na wewe ni nini? Wewe ni chai. Chai ikuwe hapa, mahamri yakuwe hapo. Ukikata kidogo unakula, unajua hii unakunywa pole pole. Unachukua chai hapa, unakunywa hapa, si ingine itamwagika kwa mahamri. Yatatoka kabla hujamaliza. Weka chai hapa, kunywa. Sasa waiter anakuletea chai, anaweka hapa, mahamri hapa. Alafu sukari anaweka huku after chai. Is that working smart? No. Be smart in how you're working, how you are packing your things, how you are putting your things, even in your home. Weka vizuri. Si mtu anaingia kwa nyumba hata anakutana na sufuria ya ugali ya juzi. Iko pale kwa mlango inamwangalia kana kwamba haitaki aingie. Wapendwa. So, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilienda kwa mtu mwingine nikakuta anaambia karibu. Kamuza, my friend, kwani unaishi peke yako hapa? Akaniambia, naishi peke yangu mimi, hata wewe ndiye mtu wa kwanza kuingia kwa hii nyumba. Kuingia hivi. Na kwa nilikuta ameweka costume hapa kwa mlango hapo juu. Amen. Panga vitu zako vizuri ili usiwe na aibu. Panga vitu zako. Yaani work smart. Panga.
Mzuri. Kama ni kazini, panga mzuri. Kama ni nyumbani, panga vizuri. Kama ni kanisani, panga vizuri. Bwana asifiwe. Work smart. Smart. Amen. Be consistent. Work hard to serve God and people rather than doing work carelessly. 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 Hii kizungu nayo imezidi. Bwana asifiwe. Nisome ingine ya mwisho, pointi ya mwisho hapa ili nifunge. Start a home. Anza nini? Nyumba. Be eager to serve your own home first. Start your home. Start your home. Be eager to serve your home first. Bwana asifiwe. Uwe na kanyu, uwe na nini? Bwana asifiwe. Ukuwe na nini? Kanyumba. Oh, pastor alisema tukuwe na kanyumba, we utapigwa. Hapo kwenu uende useme hivyo. Unaona hapo unalala? Unaona hapo unalalanga? Nauliza, unaona hapo unalalanga? Anza kutengeneza hapo. Ukiamka, sio kaonekana ni mbuzi alikuwa amelala hapo. Ukiamka tandika kitanda. Charity begins at home. Ukiamka unatandika nini? Kitanda. Ukienda chooni na kisha kumeng'ara, pale unaenda kujisaidia. Ukianzia hapo nyumbani, hata nje unaweza fanya vizuri. Lakini ukitaka kuanzia nje ndio uje nyumbani. Oh. Bwana asifiwe. Nisikia mwingine akiambia wengine ngo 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 ngo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usitafute kuwa mzuri nje, anza uzuri wako nyumbani. Bwana asifiwe sana. Mungu wa amani awabariki sana na watende mema.